Alhamdulillahi alqa'il: innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdillah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alqa'il: iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tunayo haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema mbalimbali. Miongoni mwa neema hizo ni neema ya uhai. Ikiwa Allah ametuneemesha neema mbalimbali ambazo kuzihesabu hatuwezi tukazidiriki. Na Al-Imamu Ali karramallahu wajha anasema katika maneno yake matukufu, inna ni'ma mausulatun bishukri washukru mutaalliqun bilmazid walan yanqati'a almazidu min al-'abdi walan yanqati'a almazidu min Allahi hatta yanqati'a ash-shukru min al-'abdi. Hakika neema ya Allah imeungwa pamoja na shukurani. Washukuru mutaalliqun bilmazid, na shukurani imefungamanishwa na ziada. Walan yanqati'a almazidu min Allahi, ziada haitokatika kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, hatta yanqati'a shukru min alabdi, mpaka ikatike shukurani kutoka kwa mja wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kwa wakati huu, ikiwa mimi na wewe ambaye Allah ametuwezesha neema mbalimbali tunazozitumia, basi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema kwa uchache kabisa alhamdulillahi rabbil alamin. Hadhiruna alkiram, watukufu mlio hadhir, alana nusafiru jamia linataqaddama mawdhu'atana allati qasadna an natahaddathaha alyawm. Katika wakati huu mfupi tuliokuwa nao, tusafiri kwa pamoja ili tuweze kwenda kuihudhurisha anwani tuliyoikusudia kuweza kuizungumza katika wakati huu mchache ambao Allah tabaraka wa taala atatuwezesha. Wahiya tamassak bil Qur'ani. Maudhuu tutakayoizungumza inasema shikamana na Qur'ani. Hii ndiyo maudhui ambayo tumechagua kuweza kuifikisha katika wakati huu insha Allah, ili tuweze kuangalia ni maisha gani tunayoishi. Ikiwa ni ndani ya Qur'ani, basi tuendelee kuishi katika Qur'ani, lakini ikiwa ni nje ya Qur'ani tuweze kubadilisha mfumo ili tuingie katika mfumo ambao Allah tabaraka wa taala anauhitaji sisi wanadamu ama waumini waliomwamini Allah tuweze kuishi ndani ya mfumo huo kama anavyoridhia Allah tabaraka wa taala. Na jahazi litakalotupeleka katika mazungumzo tutakayokuwa tumeyaweka katika jahazi hilo ili tuweze kupanda kwa pamoja, Tuiangalie Qur'ani inasemaje katika Suratul A'raf aya ya 107, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah tabaraka wa taala anasema, walladhina yumassikuna bilkitabi wa aqamu ssalah inna la nudhi'u ajra almuslihin. Kipande hiki cha aya kitakuwa ndiyo jahazi litakalokuwa limetupandisha na kuweza kutupeleka katika mahala tulipopakusudia katika mazungumzo yetu kwa uwezo wa Allah. Anasema Allah tabaraka wa taala, walladhina yumassikuna bilkitabi, na wale wanaoshikamana na kitabu cha Allah, wa aqamu sala, na wakasimamisha swala, inna la nudhi'u ajra almuslihin, hakika sisi hatuyapotoshi, hakika sisi hatuyapotezi malipo ya wale wenye kutenda matendo yaliyokuwa mema. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Umama ikiwa imepokelewa na al-Imamu Muslim, anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, iqra'ul qur'ana, isomeni Qur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, hakika Qur'ani itakuja siku ya Kiyama ikiwa ni muombezi wa wale waliokuwa wakishikamana na Qur'ani ambayo ni Qur'ani tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunapata ni namna gani kwanza Allah alivyoweka wazi na ni namna gani alivyotutaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama tuweze kuishi ikiwa tunamwamini Allah, ikiwa tunamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini pia ikiwa tunaiamini Qur'ani ambayo ameiteremsha Allah tabaraka wa taala. Hadhiruna alkiram, bwana mmoja ambaye anaitwa Hatimul Asam kana tilmidha li Shaqiqi al-Balkhi rahimahumullah. Bwana mmoja ambaye kwa jina lake anaitwa Hatimul Asam, ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Shaqiqi al-Balkhi. Qala lahu yawman, Shaqiqi al-Balkhi siku moja alimuuliza mwanafunzi huyu akamwambia, mundhu kam sahibtani, hebu nieleze mpaka hivi sasa baada ya kushika safari ya kutafuta ilmu kwangu mie, nieleze mpaka sasa hivi takriban umetumia muda gani katika kutafuta ilmu ya kumtambua Allah tabaraka wa taala. Hatimul Asam faqala lahu, akamwambia mundhu 33 sana, tangu nimeanza safari ya kuitafuta ilmu kwako mpaka hivi sasa takriban nina miaka 33 ya kutafuta ilmu. Miaka 33 akiwa yumo katika kutafuta ilmu, akiwa yumo katika kuishughulikia Qur'ani, Qur'ani ambayo pengine sisi katika zama tulizokuwa nazo tunaishi nje ya Qur'ani au pengine hatupo sambamba na kuweza kuikumbatia Qur'ani, lakini tunamwangalia na tunamuona ni namna gani huyu alivyoshikamana ndani ya miaka 33 yupo katika kutafuta ilmu na yupo katika kuisoma Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala. Sasa alipomwambia kwamba nimetafuta ilmu kuanzia miaka mpaka hivi leo miaka 33 takriban, basi Shaqiqul Balkhi alimwambia ndani ya miaka 33 fama taallamta minni, ni jambo gani ambalo umejifunza kwangu mimi ndani ya miaka 33 uliyotafuta ilmu? Faqala lahu thamana masaila, Akamwambia nimejifunza masala manane ndani ya miaka 33. Shaqiq al-Balkhi akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dhahaba umri ma'aka wa lam tata'allam illa thamana masaila wama hiya. Akamwambia hivi, umri wangu umepotea bure, umekwenda umri wangu nikiwa ninakushughulikia mwanafunzi weye ndani ya miaka 33. Leo nakuja kukuuliza unaniambia kwamba umejifunza masala manane tu katika umri ulioutumia katika kusubiana na mimi katika safari ya kutafuta ilmu. Ikiwa Shaqiq al-Balkhi baada ya kujibiwa na mwanafunzi wake suali kama hilo, basi ilibidi kwanza ashangae, lakini pia akawa tayari ameghadhibika. Akamwambia wama hiya, basi nieleze ni mambo gani hayo nane uliyoyasoma ndani ya miaka 33. Lazim mai ayuha al-akhi al-karim, lazimiana na mie ewe ndugu yangu mtukufu katika kisa hiki, linastafida jamia, ili tuweze kupata faida wote kwa pamoja. Shaqiq al-Balkhi amekaa sasa akiwa yumo tayari kumsikiliza mwanafunzi wake ndani ya mambo manane aliyojifunza, kwa jawabu alilompa kwamba ndani ya miaka 33 amejifunza hayo masala manane. Qala lahu Hatimul Asam, akamwambia alula, jambo la kwanza, nadhartu ila hadha alkhalqi fawajadtuhum, nadhartu ila hadha alkhalqi fawajadtu kulla wahidin minhum yuhibbu shay'an fala yazalu mahbubuhu ma'ahu idha dhahaba ila qabrihi faraqahu mahbubuhu. Anasema jambo la kwanza, nadhartu ila hadha alkhalqi, nimewatazama hawa wanadamu, nimeyafanyia research maisha ya wanadamu, nimeangalia maisha ya wanadamu namna wanavyoishi. Fawajadtu kulla wahidin minhum yuhibbu shay'an, nikampata kila mmoja katika ufumbuzi wa uchunguzi niliyoufanya, basi nikamuona kila mmoja kuna kitu ambacho anakipenda katika maisha yake. Fala yazalu mahbubuhu, basi kila anachokipenda kinakuwa kipo sambamba naye, anakikumbatia kile anachokipenda. Lakini anasema fa idha dhahaba ila qabrihi faraqahu mahbubuhu, lakini pindi atakapokuwa amepelekwa katika kaburi lake, akaingizwa katika kaburi lake, yule mpenzi wake aliyemchagua anakuja kuachana naye, kisha anakwenda peke yake katika kaburi. Nilipoiona hali hiyo, faja'altu alhasanati mahbubi, asema nikayafanya matendo mema yawe ndiyo vipenzi vyangu. Kwa nini? Yaqulu almaula subhanahu wa ta'ala, wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat. Katika hichi kipande cha illa alladhina amanu wa amilu salihat, nikawa mimi nimekifanyia kazi. Basi faja'altu alhasanati mahbubi fa idha dakhaltu qabri dakhala mahbubi ma'i, nikayafanya matendo mema yawe ndiyo kipenzi changu pindi nitakapoingia katika kaburi langu, ili niweze kuingia pamoja na mpenzi wangu. Na yule mmoja anatoa maneno yake, anasema almautu baharu maujihu tafihu yaghraqu fihi almahiru sabihu waihaki ya nafsu qifi wasma'i maqalatan qad qalaha nasihu la yanfa'u al-insana fi qabrihi illa tuqa wal amalu salihu. Mahallu shahid, anaeleza maneno yake marefu, lakini anakuja kuyabana maneno yake, la yanfa'u al-insana fi qabrihi illa tuqa wal amalu salihu. Mwanadamu hakuna kitakachomnufaisha katika kaburi lake ila kitakachomnufaisha ni ucha Mungu na matendo yaliyokuwa mema. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat.
Matendo yaliyokuwa mema yafanye yawe ndiyo kipenzi chako. Baada ya kuyagundua huyu bwana kwamba maisha waliokamata wanadamu sio maisha rasmi, bali ni maisha ambayo ukiangalia na kuyaoanisha na Qur'an unakuta ni bu'dul mashriqi wal magharibi, unakuta ni kati ya umbali wa mashariki na magharibi. Hawa wanakwenda hivi na Qur'ani inakwenda vile. Alipojibiwa Shaqiqul Balkhi, jawabu lake ama suala lake alilomuuliza, akamwambia ahsanta wa mathania, akamwambia sawa, umesema maneno mazuri kweli kweli, lakini hebu niambie na jambo la pili kati ya haya mambo manane ni jambo gani? Alaika ma'i ya akhi alkarim. Jambo la pili, bado huyu bwana hataki kutoka katika Qur'ani. Jambo la pili akamwambia, nadhartu fi qawli llahi ta'ala wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Fa'alimtu anna qawla Allahi ta'ala haqqu faajhadtu nafsi fi daf'i al-hawa hatta istaqarrat ala ta'ati Allahi ta'ala. Anasema jambo la pili, nimejaribu kuyaangalia maisha ya wanadamu kisha nikarudi ndani ya Qur'ani katika kuoanisha maisha yao, basi nikakutana na kauli ya Allah tabaraka wa taala inayosema wa amma man khafa maqama rabbih, na ama yule ambaye atakayehofia kisimamo cha Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi yake akaizuia na matamanio mabaya ya nafsi, fa innal jannata hiya almawa, hakika pepo yatakuwa ndiyo makazi yake. Nilipoitazama aya hii iliyokuwa ni nzito, na Allah ameyaeleza maneno mazito haya, na baada ya kuigundua aya hii na maisha ya wanadamu wanayoishi, basi anasema faajhadtu nafsi fi daf'i alhawa, mimi nikapambana nikapigana na nafsi yangu katika kuyaondosha yale matamanio ya nafsi, hatta staqarrat ala ta'ati llah, mpaka nafsi yangu ikawa imetulizana juu ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Ikiwa kila swali analotaka kumjibu, kila jawabu analotaka kumjibu huyu bwana, moja kwa moja analipeleka katika Qur'ani. Na Shaqiqi al-Balkhi amekaa akiwa anamsikiliza mwanafunzi wake namna gani anavyoitumia Qur'ani, ni namna gani alivyoichukua Qur'ani, alafu akawa anaishi ndani ya ile Qur'ani, ikiwa hayumo tayari kuweza kutoka nje ya Qur'ani. Kaifa nahnu ya ikhwani, sisi tuko vipi na Qur'ani, enyi ndugu zangu watukufu? Akaendelea kupanda zaidi Shaqiqi al-Balkhi akasema, wathalitha Hatimul Asam, akamwambia na jambo la tatu, nadhartu ila hadha alkhalqi fawajadtu kulla man ma'ahu shay'un lahu qimatun wa lahu 'indahu miqdarun yahfadhuhu, fanadhartu ila qawlihi ta'ala ma 'indakum yanfadu wa ma 'inda Allahi baqi. Anasema nimefanya research katika maisha ya wanadamu, namna wanavyoishi hawa wanadamu, viumbe wa Allah hawa. Basi nikaona kila ambaye amemiliki kitu, kile kitu anachokikimbilia akikimiliki, basi kile kitu kinakuwa na kiwango maalumu, lakini pia kile kitu kina muda maalumu wa kuweza kuishi sambamba na huyo mwanadamu. Ikiwa sio yeye kukiacha hicho kitu, basi chenyewe kitamuacha. Nilipoiangalia hali hii moja kwa moja nikaona niweze kuifanyia research Qur'ani. Anasema nikaenda kukutana na kauli ya Allah tabaraka wa taala inayosema ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi, kila kilichomo kwenu nyie wanadamu ni chenye kutoweka na kila kilichomo mbele ya Allah tabaraka wa taala ni chenye kubakia. Fakullama waqa'a li shay'un lahu qimatun wa miqdaru wajjahtuhu ila Allahi ta'ala, Liyabqa li indahu, kila kilivyokuwa kinapatikana kwangu mie, kitu ambacho nikikiangalia kina kiwango maalumu na kina muda maalumu wa kuishi na mie, basi wajjahtuhu ila Allahi ta'ala, kile kitu mimi ninakielekeza moja kwa moja kwa Allah tabaraka wa taala, liyabqa li indahu, ili kiweze kubakia kwangu mimi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Alaika arrabia, hebu nisikilize na hili jambo la nne ambalo aliendelea Hatimul Asam kuweza kumjibu shekhe wake Shaqiq al-Balkhi, akamwambia warabia, na jambo la nne, nadhartu ila hadha al-khalqi, nadhartu ila hadha al-khalqi fawajadtu kulla wahidin yarji'u ila al-mali walhasabi washarafi wannasabi, fanadhartu fa idha la shay'a, thumma nadhartu qawlahu ta'ala inna akramakum inda Allahi atqakum. Asema nimewatazama hawa wanadamu katika maisha wanayoishi, maisha ambayo wanakwenda hovyo wanadamu, nikamuona kila mmoja anarejea katika mali yake. Akiwa na mali basi anajiona yeye ndo mbora kuliko mwingine, na mwingine anarejea katika nasaba yake, na mwingine anarudi katika cheo chake, anaona kwamba pengine akiwa na cheo anakuwa ni mbora kuliko mwanadamu mwingine. Lakini pia yupo mwingine ambaye anaringia utukufu aliokuwa nao, anaringia umalikia aliyokuwa nao. Lakini katika haya yote wanaojidanganya nayo wanadamu, fanadhartu, nikaitazama ile hali, fa idha la shay'a, basi nikaona si chochote wala si lolote. Fanadhartu ila qawlihi ta'ala, nikaitazama kauli ya Allah tabaraka wa taala inayosema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah sio yule mwenye mali wala sio mwenye cheo na wala sio mwenye nasaba iliyokuwa nzuri na wala sio mwenye utukufu wa aina yoyote. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah tabaraka wa taala ni yule mcha Mungu. Sasa nilipoigundua aya hii ya kwamba Allah anasema kwamba mbora wenu mbele ya Allah ni yule mcha Mungu, faamadtu ila taqwa, mimi nikakusudia sasa niikimbilie takwa, nikakusudia niukimbilie ucha Mungu, hata akuna inda Allahi karima, mpaka niweze kuwa mbele ya Allah tabaraka wa taala ni yule mtu mbora kama alivyoeleza na kama alivyomtangaza Allah tabaraka wa taala. Shaqiq al-Balkhi amenyamaza akiwa anamsikiliza mwanafunzi wake ni namna gani anavyoifanyia kazi Qur'an. Wal khamisa, akamwambia na jambo la tano, nadhartu ila hadha al-khalqi, nimewatazama viumbe wa Allah hawa, nimewatazama wanadamu wa Allah, faraaitu ba'dahum yat'anu ala ba'dhi wa yal'anu ba'dhuhum ba'dha, fa'alimtu anna asla dhalika kullihi alhasadu. Thumma nadhartu ila qawlihi ta'ala nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, fataraktu alhasada wa adawata alkhalqi fa'alimtu anni min jumlati almarzuqin. Anasema nimeifanyia research hali ya wanadamu, namna wanavyoishi. Faraaitu ba'dhahum yat'anu ala ba'dhi, nikaiona baadhi yao inaitia dosari baadhi nyingine wanadamu, nikaiona baadhi yao inaitia baadhi nyingine dosari. Wayalanu ba'dhuhum ba'dha, na baadhi nyingine inailaani baadhi nyingine. Nikakuta wanadamu wanatiana dosari wenyewe kwa wenyewe, maal asaf, kwa masikitiko makubwa, na pengine Waislamu kwa Waislamu, pengine waumini kwa waumini, pengine mashehe kwa mashehe. Basi nilipoiona hiyo hali ya kwamba wanatiana dosari wenyewe kwa wenyewe, Na kila mmoja akijiona yupo katika usahihi. Wayal'anu ba'dhuhum ba'dha, na baadhi nyingine inailaani baadhi nyingine, wanalaaniana wanadamu wenyewe kwa wenyewe. Asema nilipoigundua hali hii, baada ya kuifanyia uchunguzi, baada ya kuwaona wanavyoishi, moja kwa moja asema fanadhartu, anasema faalimtu anna asla dhalika kullihi alhasadu, nikajua ya kwamba asili ya maisha haya walioyakamata wanadamu ya kukosoana wenyewe kwa wenyewe, ya kulaaniana wenyewe kwa wenyewe, hakuna kitu chengine bali asili ya mambo haya ni kitu kila mmoja nikakuta kwamba ana maradhi ambayo yanaitwa amradhu nafsania, maradhi ya nafsi ambayo ni maradhi ya husda. Asema nikagundua kwamba kinachowapelekesha wakawa wanakwenda hovyo, wakawa wanakwenda na maisha kama hayo, sio kitu kingine bali wana maradhi ambayo ni maradhi ya husda. Lakini je, haya yameelezwa vipi na Allah tabaraka wa taala? Anasema moja kwa moja nikaiangalia Qur'ani inasemaje, nikamkuta Allah tabaraka wa taala anasema nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi tumeyagawa baina yao maisha yao katika uhai wa ulimwengu. Katika maisha ya dunia wanadamu kila mmoja amekasimiwa, kila mmoja amepewa fungu lake. Mwenye ilmu amepewa fungu la ilmu na mwenye mali amepewa fungu la mali. Lakini yule ambaye Allah amempa cheo na utukufu wa aina yoyote, basi kila mmoja Allah amempa fungu lake katika maisha yake. Lakini nini hasa kinachosababisha Waislamu ama wanadamu tunahusudiana sisi kwa sisi au tunalaaniana sisi kwa sisi? Asema nilipoigundua aya hii, fataraktu alhasada wa adawata alkhalqi, mimi nikaona kikubwa zaidi, kwa kuwa Allah ameeleza kwamba haya yote ndivyo alivyoyaweka, basi mimi nikawa nimeacha husda na nikawa nimeona sasa niweze kuwapenda wanadamu wote, kila anayeitwa ni mwanadamu, basi kwangu mimi nikamfanya kuwa ni adui, kuwa ni rafiki yangu. Faalimtu anni min jumlati almarzuqin, nikajua kwamba mimi ndiyo miongoni, ni katika jumla ya wale ambao Allah tabaraka wa taala atakuja kuwaruzuku. Faalimtu anna alladhi kusima li la budda minhu kainun, asema nikajua kwamba kila ambalo lililogawanywa na Allah kwa ajili yangu mie, basi hapana budi hilo jambo lazima nitalipata tu. Hili ni jambo la tano. Alaika as-sadisa, ndugu yangu, twende sambamba tukalione na hili jambo la sita. Jambo la sita akasema, nadhartu ila hadha alkhalqi yabghi ba'dhuhum ala ba'dhi wa yuadi ba'dhuhum ba'dha, fanadhartu ila aduwi fil haqiqa fa idha huwa ash-shaytan. Nimeitazama jamii inavyokwenda, nikaona hawa wanawadhulumu hawa na hawa wanawafanyia uadui hawa. Fanadhartu ila aduwi fil haqiqa, nikamtazama adui wangu wa uhakika ambaye hana mushkeli wowote, ambaye hana dosari yoyote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Fa idha huwa shaitanu, asema nikamgundua adui wangu wa kumfanya kuwa adui ambaye sintokuwa na dhima yoyote mbele ya Allah si mwingine bali nikamkuta ni shaitani, ambaye baada ya kumwangalia shaitani kuwa ndiyo adui yangu, basi thumma nadhartu qawlahu ta'ala, kisha nikaitazama kauli ya Allah tabaraka wa taala inayosema inna shaitana lakum aduwu fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani kwenu nyie ni adui, na nyie msimfanye rafiki shaitani, bali mfanyeni awe adui yenu. Ikiwa shaitani ndio wa kumfanya adui, ikiwa shaitani ndio inatakiwa tupigane naye vita, kwa nini tunafanyiana uadui Waislamu kwa Waislamu?
Kwa nini tunafanyiana uadui wanadamu kwa wanadamu? Ikiwa Allah tabaraka wa taala amekuwekea mfumo wa maisha yako ya kwamba wa kumfanya adui mfanye awe shaitani, lakini maal asaf shaitani amekuwa ndiyo rafiki yako, na yule rafiki ambaye anayestahiki ndiye umemfanya kuwa ni adui yako. Ndugu zangu Waislamu, tamassak bil Qur'ani, shikamana na Qur'ani ewe ndugu yangu Muislamu. Anasema faadaituhu, nikamfanya shaitani awe adui yangu. Fa ahbabtu nnasa ajma'in, nikawapenda watu wote, kila ambaye ni mwanadamu nikamfanya awe rafiki yangu. Akaendelea akasema na jambo la saba, nadhartu ila hadha alkhalqi, nimewafanyia research wanadamu katika maisha yao. Faraaituhum yatlubuna alkathra wayudhilluna anfusahum bisababiha, nimewatazama wanadamu katika maisha wanayoishi. Faraaitu kulla wahid faraaituhum yatlubuna alkathra, nikawaona wanakimbilia, wanajipinda, wanahangaika katika kutafuta wingi wa mali. Wayudhilluna anfusahum, na wakawa wengine wanajidhalilisha kwa sababu ya utafutaji wao. Na jamii hii ndiyo jamii ambayo tuliyokuwa nayo. Wayudhilluna anfusahum bisababiha, na wanajidhalilisha kwa sababu ya mali. Yupo tayari mtu aweze kutangaza kitu ambacho hakipo katika uhalisia wake akaongopa. Yupo tayari. Leo madada zetu hawa wanajiuza, subhanallah, wakawa wanajidhalilisha wanadamu. Na mpaka leo pia imefikia sio wadada tu, ikawa ni wanaume nao wakawa wanajidhalilisha kwa sababu ya kutafuta wingi wa mali. Yudhilluna anfusahum bisababiha, kila mmoja anachokikimbilia atafute kula yake, kila mmoja anachokikimbilia afanye atakavyofanya, bali anachokikimbilia aweze kutengeneza maisha iliyokuwa mazuri. Nikaitazama hii hali, basi anasema thumma raja'tu ila qawlihi ta'ala, kisha nikarejea katika kauli ya Allah tabaraka wa taala inayosema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuwa kiumbe yoyote katika ardhi ila kwa Allah tabaraka wa taala anayo riziki yake aliyogawiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa nini tunahangaika? Kwa nini tunahangaika mpaka tunajidhalilisha, mpaka inafikia mtu anaitoa thamani ya ubinadamu, anavuka mpaka katika thamani ya wanyama wasiokuwa na mfumo wowote katika maisha yao, akawa mwanadamu sasa ndio ameingia katika shimo hilo ambalo ni baya zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuwa kiumbe yoyote ambaye yumo katika mgongo wa ardhi akiwa anapumua, akiwa anaendelea kuishi katika maisha yake, basi mbele ya Allah tabaraka wa taala bado anayo riziki yake na atakutana nayo ala kulli hal. Allah amemkasimia maisha yake huyu, na Allah amemwekea riziki yake kwamba mwanadamu huyu kuanzia anapozaliwa na mama yake mpaka pale atakapokuwa ameondoka katika ulimwengu wa dunia, basi tayari ana kiwango maalumu cha riziki ambacho atakachokitumia. Faalimtu anni min jumlati almarzuqin, nikajua kwamba ikiwa Allah ametangaza hilo ya kwamba kila mmoja Allah atamruzuku, kila mmoja anayo riziki yake ameshikilia Allah, basi nikajua na mimi ni miongoni mwa wale ambao Allah tabaraka wa taala atakuja kuwaruzuku. Fashtaghaltu billah, mimi nikawa sasa ninajishughulisha tu katika mambo ya Allah. Wataraktu ma siwahu, nikaliacha kila ambalo halipo sambamba na Allah tabaraka wa taala, nikaona bora niachane nalo. Limebaki jambo la mwisho ambalo aliweza kumjibu Hatimul Asam, kumjibu Shaqiqul Albalkhi, akamwambia wathamina, Na jambo la nane, nadhartu ila hadha alkhalqi, nimewafanyia research viumbe wa Allah, nimewafanyia research wanadamu. Fawajadtuhum yatawakkalu ba'dhuhum ala ba'dhi wa hadha yatawakkalu ala tijaratihi wa hadha ala sun'atihi wa hadha ala sihhatihi. Nimewaona wanadamu katika maisha yao, nikamuona kila mwanadamu yupo katika tegemezi la kumtegemea mwanadamu mwenzake. Yaani maisha yake anayaona bila fulani maisha yangu hayaendi. Ikiwa ni tajiri aliyekuajiri, ikiwa ni mtu ambaye amekupa kazi ya aina yoyote, basi ile kazi mtu akawa ameifanya kuwa pengine bila kazi hiyo hawezi akaishi tena hawezi akaendelea kuishi katika maisha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemkadiria. Basi yatawakkalu ba'dhuhum ala ba'dhi, baadhi yao inaitegemea baadhi nyingine. Wa hadha yatawakkalu ala tijaratihi, nikamuona huyu mwanadamu mwingine anategemea biashara yake, kwamba bila biashara yangu mimi maisha yangu hayaendi. Kamuweka pembeni Allah. Wa hadha ala sunatihi, lakini huyu anategemea ufundi wake aliyokuwa nao, kwamba mie nina ujuzi niliyokuwa nao, basi bila ujuzi huu maisha yangu hayawezi yakaenda. Wa hadha ala sihatihi, na huyu anategemea ule uzima wake, anategemea afya yake, kwamba mimi afya yangu ndiyo inayoniendesha katika maisha yangu, kwa sababu nikiwa na afya ndo ninafanya mambo kadha wa kadha wa kadha. Basi anategemea ile afya aliyokuwa nayo. Fanadhartu, asema farajatu ila qaulihi ta'ala, moja kwa moja nikarejea katika kauli ya Allah tabaraka wa taala inayosema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yule ambaye ataacha kumtegemea mwanadamu mwenzake, yule ambaye ataacha kuitegemea biashara yake, yule ambaye ataacha kutegemea ujuzi wake aliyokuwa nao, yule ambaye ataacha kutegemea afya aliyokuwa nayo, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na yule ambaye atakayemtegemea Allah tabaraka wa taala, basi Allah atakuwa ndiyo tosha yake. Fatawakkaltu ala Allahi tabaraka wa taala. Mwisho kabisa anafunga maneno yake anasema, mimi nikawa nimeshikamana na tawakkul ya kumtawakkal, ya kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Hichi kisa kinatufahamisha ni namna gani mwenzetu ambavyo alivyokuwa anaishi ndani ya Qur'ani katika maisha yake aliyoyachagua, basi akaona kila jambo analipeleka moja kwa moja katika Qur'ani. Nini anasema Allah tabaraka wa taala kuhusiana na hili? Tamassak bil Qur'an, shikamana na Qur'ani ndugu yangu Muislamu. Hasan al-Basri siku moja akawa amebanwa na kiu, akawa anayahitajia maji. Baada ya kuyahitajia maji, Hasan al-Basri akaletewa yale maji, fashariba almaa, akanywa yale maji. Lakini alipofika katikati, kabla hajayamaliza yale maji, thumma baka, akawa analia. Fajala yabki Hasan al-Basri, Hasan al-Basri akawa analia wakati anakunywa yale maji, akawa tayari kuna jambo ambalo limemshughulisha katika akili yake. Hasan al-Basri, wale watu wakamuona machozi yanatoka na analia kilio ambacho ni kama vile mtu ambaye aliyepatwa na msiba uliokuwa mkubwa. Fasalahu ashabuhu, wale watu waliokuwa naye wakamuuliza wakamwambia, ma yubkika ya Hasanul Basri, ni jambo gani linalokuliza ewe Hasanul Basri? Subhanallah. Wakati macho yamekuwa mekundu, analia Hasanul Basri, na huku ikiwa mishipa ya kichwa chake imesimama, akiwa yumo katika fadhaa kubwa. Watu wakamuuliza wakamwambia, ni jambo gani linalokuliza? Hasanul Basri Akasema, tadhakkartu qawlahu ta'ala, nimeikumbuka kauli ya Allah tabaraka wa taala ambayo imo ndani ya Qur'an katika Suratul A'raf aya ya 50. Nimemkumbuka Allah tabaraka wa taala maneno yake aliposema, wanada ashabun nari ashabal janna an afidhu alaina min alma. Haya maji niliyokunywa wakati nilikuwa nimebanwa na kiu kikali, nikawa nayahitaji maji na niye mkaniletea maji, alhamdulillah. Lakini nikaitazama nikaikumbuka kauli ya Allah anaposema, wanada ashabu nari ashabal janna. Siku hiyo baada ya watu kuhukumiwa katika moto kwamba hawa sasa waingie, makazi yao na maisha yao yatakuwa ni motoni na hawa maisha yao yatakuwa ni peponi. Basi wale watu wa motoni, subhanallah, watakuja kuwaita watu wa peponi wakati wamo katika adhabu kali, wakiwa wanaunguzwa na moto na huku wakiwa na kiu kali ambayo kwamba sio kiu kama hii niliyokuwa nayo katika siku hii ya leo. Wanada ashabu nari ashabal janna, watu wa motoni watakuja kuwalingania, watakuja kuwaita watu wa peponi, watawaambia an afidhu alaina min alma, jamani tunakuombeni wenzetu ambao Allah amewajalia huko peponi, mna mito ya maji, mna neema mbalimbali mlizojaliwa na Allah, basi tunaombeni angalau muweze kutumiminia maji tuweze kuiondoa kiu ambayo iliyotubana katika makoo yetu. Basi aya hii ndiyo iliyonisababisha mimi nikawa ninalia, pengine ikawa na mimi ndio miongoni mwa wale watakaokuja kuhitajia maji katika sehemu ambayo hakuna maji, au pengine ikawa ni ndugu zangu kwa ile huruma niliyokuwa nayo siku ambayo watakayokuwa wanalalamika na wanalia na wanahitajia maji, kama namna ambavyo sisi leo kiu hii ya duniani ni kiu ndogo sana, ni kiu ambayo haina nguvu ya aina yoyote, lakini inatupeleka mbio. Basi hii ndiyo aya ambayo iliyosababisha mimi nikawa ninalia kwa sababu ya aya nzito ya Allah tabaraka wa taala ambayo kwamba imo ndani ya Qur'ani, na nimeikumbuka aya hiyo. Ayuha al-akhi al-karim, tamassak bil Qur'an. Ewe ndugu yangu Muislam, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, ikiwa tumeifanya Qur'ani kuwa ni mahjura, basi tushikamane na Qur'ani ndugu Waislamu. Ikiwa tumeifanya Qur'ani ni ya msimu, tusifanye Qur'ani kuwa ni ya msimu. Tuifanye Qur'ani kuwa ndiyo maisha yetu. Tuifanye Qur'ani ndiyo kazi yetu. Ikiwa umeajiriwa upo kazini, basi uwe sambamba ile kazi yako unaifanya ukiwa tayari upo sambamba na Qur'ani namna inavyotaka. Ikiwa umo katika utafutaji wako wa aina yoyote unaotafuta, basi uwe sambamba na utafutaji ambao unaendana na Qur'ani, ambao ndio mfumo wa mwanadamu na hususan ndio mfumo wa muumini ambao Allah tabaraka wa taala anahitaji tuweze kuishi katika mfumo huo. Lakini pia ukiwa kwenye biashara yako, ifanye biashara yako kama namna ambavyo Qur'ani inavyoeleza. Na maisha ya kawaida, basi tusifanye Qur'ani kuwa ni kitu ambacho pengine ni kitu cha ziada katika maisha yetu, lakini kuna yale ya muhimu tuliyoyafanya ambayo tumeyachagua ambayo yapo kinyume na Qur'ani. Nas'alullah an nakuna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa billahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.